Tshishimbi iko na, si unaona machi ya nani ya kucheza? Machi ya nani ya mbao? Tshishimbi alicheza machi ya mbao? Hakucheza machi ya mbao. Tshishimbi iko na problem ya hii mnaita je cheville. Tokea ile machi tulicheza mbele ya machi ambao alipata problem ku mazoezi. Siku mbili mbele ya machi ambao alikuwa na problem ya nani? Ya cheville. Donc anacheza na mkichwa yake na woga. Kuna woga, nipige, nifunge, ni nini? Unaona? Ndio ile kuna mtatiza kila mara. Na alimuuliza pale wakati ya second half, namuuliza mimi, sababu gani unapoteza mpira kila mara? Si ha? Jana deja alitoka mara mbili kwa mazoezi. Walimkonga mara mbili akatoka. Me akacheza vile vile. Leo ananiambia kama ni problem ile kuna muuma kidogo, akacheza vile vile. Mais malgré que anacheza vibaya, mimi naona kama Tshishimbi malgré que alipoteza mpira mingi, mais kwa kukimbia mbio, alikimbia mbio kupitia wachezaji wengi walikuwa uvivu sana leo. Anakimbia, anakimbia, mais anapoteza mpira, mais anakimbia. Kuko wengine hawapoteze mpira, hawakimbie. Problem. Kuna siri, basi mimi ndio kuna siri. Si yeye ndio kuna siri yake. Mimi sina siri.
Lakini utakuwa na mchango kutokana na nafasi ambazo unakuwa unamchezesha Ajibu, lakini pia kulingana na mfumo wa timu.
Hapana. Ajibu kwa wachezaji ya matimu yote naliona hapa. Ya ligi timu makumi mbili 20. Kweli timu makumi mbili kwa akili ya mchezo. Siyaona hata mchezaji mmoja ana akili saa ya nani. Ajibu. Ajibu ni mchezaji mbele ya kupata mpira alishajua nitafanya nini. Wachezaji wengi wanapata mpira ndio wanasema nifanye aje? Meajibu iko na akili sana sana sana. Ila kuna mkosea kitu kidogo tu. Ni ile nani? Strong determination ya kusema nitumike nguvu sana. Ajibu hawezi hapa kufuatana na akili yake. Kwa wachezaji wengi wanakimbia mbio mingi bure bure, wanajichogesha bure, hawana akili. Meajibu difference na wale wengine ni mimi sisema wachezaji wangu, mimi nasema wachezaji wengi hapa wa Tanzania wanacheza, wanacheza ni wazuri, wanakimbia, wanakimbia. Meakili ya mpira haina tu kukimbia. Unasikia? Ile Ajibu iko na ile akili ya kufanya pass, kama iko na volonté, determination ya Ajibu, kama anapenda leo nifanye. Hakuna mtu anaweza kumzibia, hakuna. Hakuna. Ile mwe mnaona kama ni maajabu anafanya pesi mingi, mimi kwangu sione hata kama ni ajabu. Juu ni ile ndio kaliti yake ya kwanza, akili yake ya kuona mbele. Unaona ile pasi anampatia nani? Goli ya pili ile. Uliona? Mbele ya kupata mpira alishaona mara moja. Ile wachezaji wengi hawana. Wachezaji wengi hawana. Haina ashiri, ni yake mwenyewe alizalika nayo. Me sasa mwe uko unaona Ajibu wa zamani ni nini? Oh, Ajibu ni mvivu, apende kufunga. Mpira wa sasa hakuna mchezaji mwenye afungake. Mliona ku Barcelona, mliona ku nani team national team ya France, kuko mchezaji mmoja anatembea, au mpira ukapotea? Hapana, wengine wafanye kazi. Hakuna. Wachezaji wote wanakimbia. Sasa Ajibu yeye iko na ile ya kusema kama mentality ya kusema kama mimi niko na quality moja kubwa, nifanye tu kama napata mpira nifanye hivi. Hatuna mpira, hawana mwingine. Me kama angekuwa anasema sasa atumike zaidi ya kuwa na ile quality na yeye napoteza mpira mimi na mimi nafunga. Sasa hamwezi muona hapa, hawezi cheza hapa.
Unaweza ukajibu au usijibu.
Naweza jibu. Naweza jibu, sasa nitaogopa nini? Naweza jibu. Ajibu anaweza kucheza timu ya taifa. Ila kwa yeye kucheza timu ya taifa haina mzaha. Timu ya taifa ni wachezaji wenye kujitolea. Hauwezi kwenda kule na nani. Kwa yeye kucheza timu ya taifa inafaa abadilishe namna yake ya kucheza. Leo mimi namwambia nampa 4 kwa 10 sababu aliingiza goli, sababu alipana pasi ndio nimpatie 6. Mimi kwangu ile haina 6. Unaona? Vitu alipaswa kufanya leo ilikuwa tena vitu mimi namwambia Ajibu. Mchezaji mzuri ni match hii, kama ulicheza unaingiza goli ya maajabu, match itakuya. Mchezo wako inafaa ukuwe tena juu. Unasikia? Sasa leo mwe mnaona anapiga pasi anaingiza goli, mnaona alicheza vizuri. Hakucheza vizuri hata kidogo. Hakuna. Hakuna. Mem nani mwalimu wa national team akaangalia hivi.
Ule mwalimu wa national team anajua mchezo wa niveau ya kubwa ya wachezaji wakubwa, anajua hii anacheza Ajib, hawezi mkamata, hawezi. Hawezi. Mimi mie ningekuwa sasa niko mwalimu wa national team leo, hii alifaa leo hakuna. Mie nalifanya nani yangu briefing, nakwambia wachezaji wangu objective tufanye ushindi wa sita leo na namna yoyote. Kwa gane second elf wanasema coach, jua sasa, jua ni yenu nyinyi wenyewe wale wa Alliance, jua iko hawapiga wao. Unasikia? Sema manager ananiambia wao walizoea kucheza usiku usiku usiku. Sasa mimi nawaambia mwache vitu ya ovyo. Jua inakuwa ni timu yote mbili. Ni timu ya mie leo nafurahi trop nani pointi 3 me namna walicheza naweza wafukuza wote.